Dozen Selection.
Chino Wanaman, Chino Wanaman nacho. Hii Chino Wanaman na uhakika sana utakuwa umekutana nayo sana unapokutana na mabiti ya mapiano na especially yanapokuwa yametoka kwa Marioo na Estokiz. Anyways, speaking about Chino, ni moja kati ya madancers ama ni moja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi wanafanya vizuri sana. My name is Danzo. Karibu sana kwenye Get to Know na hii hapa ni Dozen Selection all the way from Shamo Tower. Na sababu nimetaka kuanza na kupiga story kuhusiana na Chino ni kwa sababu katikati hapa alitrend sana baada ya ile screenshot ambayo ilitoka kwenye WhatsApp, screenshot ambayo Fid Q aliamua kuishare ambayo ilitoka kwenye WhatsApp, kwenye chat zao za WhatsApp kati ya yeye pamoja na Chino, ambayo ilikuwa ikimuonyesha kwamba Chino alikuwa anatamani kukutana na Fid Q kwenye beat ya Amapiano, kitu ambacho kili raise mambo mengi sana. Watu walikuwa like, okay, so Chino anamtaka Fid Q akae kwenye mapiano, lakini tumeshazoea kama Fid Q ni moja kati ya wale wasanii wa hip hop ambao walisimama kwenye misingi yao, hawakuwahi kuteteleka, kubadilikana na type ya muziki ambao walikuwa wamechagua, so real conscious one. Kwa hiyo ili rise stories za watu wengi sana, watu wakawa wanatamani kujua Fid Q ata jump in kweli na akisha jump in itakuwa vipi na nini. Story ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inahusisha ukamilifu wa jambo hilo la kati ya Chino pamoja na Fid Q. Pia tulikutana na video ambazo zilikuwa zinamuonyesha Chino akiwa tayari studio na Fid Q, na tayari hiyo ilikuwa inatuambia kwamba tayari ile jambo ambalo walikuwa wamepanga kufanya lilikuwa tayari limefanikiwa kufanyika. Lakini kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba baada ya jambo kufanyika, very soon yawezekana utakutana na ngoma hiyo hapo, na hii ni kwa sababu Chino ameshare video ikiwa inamuonyesha Fid Q akifanya vocal na wakiwa studio pamoja na kuandika kwamba ndugu zangu wa Tanzania, hatimaye jambo letu limekamilika na wakazi wa Buza Temeke ndio watakuwa watu wa kwanza Tanzania nzima kuanza kuisikiliza hili jambo. So now mmebaki nyinyi, naomba mniambie sana lini nilidondosha, mnipe tarehe na muda hapo chini, na Mungu awabariki sana, maana haikuwa rahisi. Afu ameandika kibabe hashtag. Umeona bwana, so ye mwenyewe ana admit kwamba haikuwa rahisi kiasi hicho, na anatamani kujua pia ni muda gani tutakutana hiyo ngoma. Sasa hivi umewaza kwamba Fid Q atakuwa amedundaje kwenye hiyo midundo? Unanifikisha mpaka Zanzibar Tambani. I can't wait. Make sure una subscribe YouTube channel yetu kuendelea kukutana na more details kutokea kwangu mimi. Ushanifahamu eh? Mimi nafahamika kama Danzo. Nipo kwenye Threads, Instagram na Twitter pia natumia Danzo TZ. Ya page ya ofisi ni Danzo, Dozen Selection. PD ndo anapo behind the camera. I'm out.